Ibada inayopendeza machoni pa Mungu. USIMCHUKIE Nikolai, chukia matendo ya Wanikolai. Ndiyo somo letu. USIMCHUKIE Nikolai, chukia matendo ya wanani?
Ya Wanikolai.
Ya Wanikolai. Soma mtu wa Mungu.
Ufunuo sura ile ya pili na ule mstari wa 6, neno la Bwana linasema, lakini unalo neno hili
Na linasemaje? Lakini unalo neno hili kwamba
kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai
wayachukia matendo ya Wanikolai
ambayo na mimi nayachukia.
ambayo na mimi nayachukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni sifa ya kanisa la mitume. Kanisa la mitume ndiyo sifa yake hiyo, lilichukia matendo ya nani?
Ya Wanikolai.
Hajamchukia Nikolai, ila lilichukia matendo ya wanani?
Ya Wanikolai.
Ya Wanikolai. Na huo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Usimchukie nani? Usimchukie Nikolai. Nikolai hana shida. Somo hili ni pana. Somo hili ni pana. Linakugusa wewe uliye ndani ya kanisa na hata ulioko wapi? Ulioko nje ya kanisa. Tuna tabia ya kuchukia watu wazuri kwenye Biblia kwa sababu tu wameelezwa vibaya na watu wengine. Narudia tena, tuna tabia ya kuwachukia watu wazuri watakatifu ndani ya Biblia kwa sababu tu kuna watu wengine wamewaelezea vibaya hao watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikolai, kama tulivyoona kitabu cha Matendo ya Mitume na sura ya 6 fungu la kwanza na lile fungu la 5, tuliona sifa yake ya kwanza. Alikuwa ni mtu ambaye amejaa Roho wa nani?
Roho wa Mungu
Roho wa Mungu. Na pia alikuwa mtu mwenye nini? Mwenye hekima.
mwenye hekima.
Huyo Nikolai amejawa Roho wa Mungu, lakini pia alikuwa na hekima. Huyo Nikolai. Kwa hiyo Wanikolai ambao walijidai ya kwamba sisi ni wafuasi wa Nikolai, wao sasa wakaona ya kwamba ili wafanye uovu wao watafute mtu ambaye ni mwema aliyejawa Roho wa Mungu ili kuficha uovu wao, ili ya kwamba ionekane ya kwamba hawa watu wanamwamini mtakatifu fulani, ili kuficha dhambi zao, ionekane ya kwamba kuna kava ambalo wamelivaa la mtu mtakatifu ambaye ndio nani? Ndio Nikolai. Mitume wakawajaribu hawa watu, wakaona sio, ni waovu. Ndio hao ambao wameandika ya kwamba walikuwa wetu, walitoka kwetu, maana hawakuwa wa nani? Hawakuwa wetu. Ilibidi waondoe kabisa miongoni mwa nani? Mwa mitume hao watu. Yohana akaandika walitoka kwetu, maana hawakuwa wa kwetu. Ni hao hao wakina nani? Wa Nikolai. Walimchukua Nikolai ambaye Nikolai alikuwa mmojawapo wa mashemasi wangapi? 7. Hebu fungua Ufunuo tena hiyo 2:15.
Ufunuo sura ile ya pili na ule mstari wa 15, neno la Bwana linasema, vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikayo mafundisho ya Wanikolai vile vile.
Soma. Ndio. Sasa mitume wao walikataa mafundisho ya Wanikolai, lakini kanisa la Pergamo lenyewe likakumbatia mafundisho ya wanani?
Ya Wanikolai.
Ya Wanikolai. Soma.
Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya juu yao vita
Tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu ya nani? Ogopa Bwana akipanga kufanya vita na wewe, hutasimama. Hao ndio wanani? Hao ndio Wanikolai. Lakini jambo la msingi ambalo nataka uhame nalo leo, uliangalie katika mafungu haya, ndio maana tumerudia hili fungu, ni kwamba hawa waovu walipohitaji kufanya uovu walichukua mtu ambaye ana roho wa nani? Ana roho wa Mungu.
wa Mungu.
Leo kuna Freemason. Wangapi wamesikia habari ya Freemason? Nyosha mkono. Kuna habari ya Freemason. Freemason sio watu wazuri kwa matendo yao. Lakini pia Freemason sio hivyo ambavyo unapowasikia kwenye mitandao ya kijamii ambapo unapoelezewa si wana mapembe, si wanakunywa damu za watu, pia sio hivyo.
Tena mambo ya upuzi haya. Kuna Freemason anayekunywa damu ya watu. Kwa sababu hii labda pia hamjatembea, lakini pia watu ambao wananisikia kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakaelewa. Ukifika pale Dar es Salaam, pale posta pale Dar es Salaam pale posta kuna hall la Freemason, liko mahali pale. Kuna nini? Kuna hall la nini? La Freemason. Ukifika mahali pale Dar es Salaam pale posta pale. Wale ambao mshafika pale posta pale. Hivi sasa kama hawa watu Freemason wao wanachinja watu, wanakunywa damu za nani? Za watu. Kwa hiyo serikali wao wanaangalia tu, wanachinja watu, ndio wamejiweka wazi, wako mahali pale wanachinja watu, wanakunywa damu za watu. Kuna serikali inajua ya kwamba kama kuna Freemason kazi yao hawa wale kufanya nini? Wanachinjaga watu, wanatoka kafara ya watu, wanakunywa damu za watu. Wana mambo yao ambayo sio mazuri, ndiyo, lakini sio hayo pia. Na ndio maana unaona kuna watu wengi sana hapa wametapeliwa. Alafu unajua kumbe pia watu wanapenda mambo ya uovu. Nimeshagundua jambo fulani. Maana watu wengi sana wameibiwa kwenye mitandao ya kijamii. Jiunge na Freemason, upate pesa, sijui ni nini. Maana wamewapima watu, wakaona ya kwamba pia watu wamedanganywa na wanaelekea huko. Jiunge hivi na hivi na hivi. Sasa watu wa kanisa za watu wanatuma fedha ili waunganishwe na nini? Na Freemason, wanatapeliwa. Lakini achana mambo hayo, kitu ambacho ninataka kukuambia asubuhi ya leo, pamoja na kwamba Freemason hatukubaliani nao na mambo yao, lakini sasa wao pia wamekuja kwa namna ile ile kama Wanikolai. Unajua kama uelewi wa Freemason maana yake ni wajenzi namna gani? Wajenzi huru, wajenzi huru. Wajenzi huru hawa wanaamini Biblia. Kwa kwambia asubuhi ya leo, wanaamini nini? Wanaamini Biblia. Sehemu fulani ya Biblia wanaiamini. Jambo la kwanza. Na wana kiongozi wao ndani ya Biblia. Fungua kitabu cha Kutoka 31. Huyo ndiye ambaye msingi wao kwenye Biblia. Wako watu wawili ndani ya Biblia. Fungua 31. Fungua mahali pale. Soma Kutoka 31 fungu la kwanza mpaka la 5.
Kutoka 31 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa
Naam. Soma. Neno la Bwana linasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia.
na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli
Bwana anasema, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda,
mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza Roho ya Mungu
nami nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi.
katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
Sikia kwa makini habari ya siku ya leo. Watu wote waovu hawa Nikolai wanajua kuchagua mtu. Niliwaambia siku ile, wanajua kuchagua nani? Mtu. Wanikolai wakaangalia mtu ambaye ni nani? Nikolai, ambaye ana roho wa Mungu, ambaye ana hekima. Freemason pia vile vile. Wanaamini nani? Huri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, ambaye ana roho wa Mungu, amejazwa hekima. Nilikwambia siku ile, tapeli huwa haangalii kwamba anaweza akaja kwa namna gani, kwa hivi hivi tu. Tapeli lazima angalie mtu fulani ambaye kwamba sisi tujifananisha na fulani na fulani, tunaweza sasa tukapata mashiko ama jambo letu linaweza likaenda kwa kumtumia fulani. Wanaangalia mtu mwenye hekima, mwenye roho wa Mungu, ambaye anakubalika kwa jamii, halafu wanajivika gamba lake, hata kama yeye mtu hajawatuma na hana habari, kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Nikolai. Huri, Mungu alimjaza hekima na roho ya maarifa ili afanye kazi ya kutengeneza nini? Madhabahu, ili wana wa Israeli wawe na madhabahu nzuri ya kwenda kumwabudia nani? Mungu wa mbinguni. Ndiye huyo ambaye aliandaa ile maskani Alikuwa sio mtu aliyeenda chuoni kusomea, ila alijazwa tu Roho wa Mungu na hekima ili afanye kazi hiyo. Sasa Freemason wanakuambia sisi ni mafundi huru na mwanzilishi wetu ni nani? Wanamtoa nani? Huri. Kwa wanajiita hivyo, ndio nani? Ndio mwanzilishi wetu. Swali la msingi, Huri aliwatuma? Huri walikaa naye kikao, wakajadiliana, wakakubaliana? La. Ila wao wameangalia mtu mwenye hekima, mwenye Roho wa Mungu, anayefanya pia kazi hizo za nini tena? Za ujenzi. Wakasema huyo ndiye mwanzilishi wetu wa kazi ya nini? Ya ujenzi. Sasa tuangalie wanamkataa Huri. Sema kumbe na yeye ni Huri, na yeye kumbe ni Freemason. Kumbe maskini hata hana nini? Hana taarifa yoyote hiyo. Mambo yote ambayo yanafanyika hana nini? Hana taarifa. Muda fulani mimi nishawaambia hapa. Kuna watu muda fulani mimi mwenyewe hapa naongea. Mtu mmoja alitaka kutapeli hapa watu kutumia jina langu. Yeye akamwambia bwana, unataka kujiunga Freemason. Unaona? KIYENZE anaunganisha watu. Kwa sasa hivi watu muwe tayari kufanya kujiunga Freemason. Mama maskini ya watu. Wakamwambia fomu 400,000. Mama, watu walitoa pesa za fomu. Kwa kweli, it's true. Zilitokea hapa. Wanajua kuchagua. Watu wakalipa 400,000, 400,000, 400,000 za fomu. Sasa mimi mnaona kaa Dar es Salaam huko na kaa nikija huko Mwanza, niko Dar es Salaam, Mwanza, Dar es Salaam, Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Morogoro na kazi zangu huko. Baadaye bwana, ukaenda mwaka wa kwanza haujaunganishwa, mwaka wa pili haujaunganishwa. Ndipo akamfuata mtu fulani, basi mwambie basi, mbona muda mrefu tumetoa hela za kiingilio za kuunganisha Freemason, mbona mpaka muda huu haujaungwa tu bado? Ndio akanipigia simu kuniambia kuna 1 2 3 4 hapo. Nini? Nakuja mara moja hapo. Nafika hapo nakuta watu wamefanya nini? Watu wamejikusanya. Wanaambia, mnanifahamu mimi? Ndio tunakufahamu, anashuhudia kabisa hivi. Mnanifahamu eh? Ilikuwa kwenye elezea. Ulikuja siku ya usiku, uko kwenye bodaboda, umevaa koti na kofia mpaka sehemu fulani kwa kocha za fomu. Mimi ndio. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mimi ndio kuja kufanya uchunguzi sahihi. Kumbe kuna mtu fulani ambaye ndio alichukua jina la nani? Jina langu. Na ndio akaekiti hivyo akawafuata watu. Unajua leo utapeli mwingi sana. Akawafuata watu sehemu fulani. Akawaambia, unajua KIYENZE bana, fanyeni haraka, akamshaandaa. Andaeni haraka za nini za fomu haraka haraka na kuja kuchukua. Wakajikusanya watu pale karibia 10. Wametoa laki ngapi? 400,000. Mtu anakuja na bodaboda anasema yeye amekaa huko yuko pembeni huko. So unajua nyinyi hamwezi kuongea naye sasa hivi. Kwa sababu hamjafanya nini? Hamjaunganishwa bado. Na mtu na yenyewe na hata haina akili, wanafanya nini? Wakatoa hela. Sasa mimi hapa sionekani muda mwingi, wanaambia sasa mbona mpaka muda huu bado? Wakaambia sasa hivi yuko Nigeria. Amepeleka nini? Majina yenu huko Nigeria, sasa amepeleka majina yenu. Na watu watakuambia Nigeria ndio unafanya nini tayari? Unasema ndio sehemu ya uchawi. Kwa sababu wa Nigeria walifanya nini? Waliweka zile za nini? Za uchawi. Kwa hiyo tunajua Nigeria wachawi. Kuja kujua kufanya uchunguzi, tukawakamata watu wote wale walikuwa wamefanya nini, wamehusika. Ilikuwa kesi ya utapeli. Tukapeleka mpaka polisi. Hawa ndio wamehusika kufanya utapeli wananchi. Uwe makini sana. Tapeli huwa anaangalia nani? Hata kabla kuelezea jambo lake, basi kuwepo mtu fulani ambaye amefanya nini? Amemwataka ili ya kwamba ionekane ya kwamba basi huyu mtu ni nani? Lazima amwataki mtu fulani ambaye itaonekana kwamba huyu mtu basi hata kama nikueleza watu watakubaliana na mimi. Huri. Kulikuwa na hila, kulikuwa na huri na hila.
Hiramu ameandikwa kitabu cha Nyakati 2 fungu la 13, 12 mpaka 13. Soma hadi pale Nyakati. Ndio waliwaamini hawa. Lakini ukweli hawa watu hawajafanya nini? Hawajawatuma. Watu wawili, Huri na Hiramu. Hiramu yeye ndiyo yule ambaye alijenga hekalu la Sulemani. Ndiye mjenzi wa hekalu la Sulemani aliyejenga, ambaye Sulemani aliomba akapewa. Huyo mtu ni wa ukoo huu wa nani? Yaani Hiramu ni umamani kwake, yaani upande wa ukoo wake, na huu ni upande wa mama yake. Ni mtu na ndugu yake, hao watu wawili hao. Kwa hiyo ndio wanaoamini hawa. Ukiwaambia sisi tunayemwamini nani? Ni Huri na nani? Ndio ukisoma kala zote zinafanya nini? Zinaeleza mambo ya jinsi hivi. Ndio jambo la kwanza. Sasa nataka nikwambie siri ya leo, sawa? Usimchukie nani? Huri. Usimchukie Huri kwa sababu Freemason wanatoa nini? Ukubaliana nao wewe. Huri hana nini? Huri hana shida yoyote. Wala hata hajawatuma wala hajaongea nao. Jambo la kwanza hilo. Uone watu ambavyo huwa wanakataa mambo mema kwa sababu watu wengine huenda hilo jambo limetumiwa vibaya. Mfano jambo lingine hili hapa, dawa za asili. Dawa za nini? Dawa za asili. Kuna watu wengi huko Wakristo wanakataa dawa za asili ya kwamba ni za shetani. Jambo la ajabu kweli. Kwa nini? Kwa sababu tu kuna wachawi nao wanazitumia hizo dawa za asili kwa mambo ya ushirikina. Hapana. Biblia inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amefanya kila kitu kuwa ni chema, lakini mwanadamu amebuni mavumbuzi mengine. Dawa za asili sio za shetani. Niliwaambia siku moja kwamba vitu vyote ambavyo unaviona kwa shetani, chimbuko lake ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Wewe fanya search. Hata unaona watu wanatoa kafara, kafara imeanzia kwa nani? Kwa Mungu. Isipokuwa shetani yeye anafanya, anabadilisha, anatoa kafara ya mtu. Kafara ya nini? Kafara ya mtu. Lakini issue hapa ni kafara. Maana hata kwa wachawi pia bado hata kafara za wanyama pia wanafanya tena wanatoa. Kwa issue hapa ni kafara. Lakini asili ya kafara ni kwa nani? Ni kwa Mungu. Dawa za mimea hizi, unakuta mtu kwa mfano kuna mwembe, mtu wa mwembe kama huo hapo nje. Mwembe una vitu vifuatavyo: una mizizi, una magome, una majani, una matunda. Huyo huyo ambaye anapinga dawa za asili anakula matunda yaliyozaliwa na nini? Na mwembe huo. Lakini tena watu wengine wakiandaa dawa kupitia mizizi na damu za shetani. Wana watu ambao hawaelewi sasa. Watu wakiandaa dawa za kutibu vidonda vya tumbo kupitia mizizi na damu za shetani. Kwa hiyo huo mwembe ulizaa chema na kibaya. Tatizo ni matumizi. Shida sio nani? Usichukie mwembe. Mwembe ndio nani? Ndio Nikolai. Usichukie mwembe, chukia wa nani? Matendo ya Nikolai, matendo ambayo watu wanatengeneza. Kama kuna mtu sasa ambaye anachukua magome ya mwembe kutengeneza dawa zingine kwa ajili ya kuroga watu, hiyo ndio nini? Hiyo ndio dhambi. Pombe hizi, pombe unaweza kuona pombe hizi zinatokana na mimea. Nini? Ngano. Nini? Mahindi. Kwa nini waga mchapati? Hamlaji mikate? Hamlaji chapati? Sasa ngano hiyo hiyo ndiyo wanatengenezea nini? Pombe. Kataa pombe, kula ngano, kula chapati. Kataa pombe, kula nini? Mandazi. Kataa pombe, kula nini? Mikate. Na wala usichukie ngano. Chukia pombe, sio nini? Sio ngano. Inabidi uerevuke kwenye akili, ujue ya kwamba jambo hili ni jema, japokuwa ni jema, shetani pia anaweza kulitumia namna gani? Vibaya. Jambo la tatu, Kwa nini leo Wakristo wengi wakiwemo na Wasabato sana wanamchukia Bikira Maria? Wanamchukia nani? Bikira Maria, wakiwemo hata Wasabato wengi, Wakristo wengi wakiwemo na Wasabato. Kwa nini wanamchukia Bikira Maria na huku ni mtakatifu wa Mungu? Wanamchukia kwa sababu kuna watu wengine wamemwelezea vibaya, wamempatia sifa ambazo sivyo. Kuna watu wengine ambao wamemchukia. Wengine wamchukia kwa sababu kuna watu wengine ambao wamempatia sifa ambazo hazimhusu. Nimekwambia Nikolai, wa Nikolai wakihitaji kufanya jambo lao lazima waangalie mtu namna gani? Mtu mzuri. Bikira Maria ndio kukwambia asubuhi ya leo ni mtu mzuri, ni mtakatifu wa Mungu. Lakini kuna watakatifu, kuna watu wa Mungu ambao leo hata hakuna uhakika, hata hatujui wataokolewa. Wanamchukia nani? Mtakatifu. Kwa sababu ya nini tu? Kuna watu wengine wameelezea vibaya isivyo. Kuna mambo ambayo sio sahihi juu yake, ambayo Wanikolai wameelezea, hajawatuma, hajawaeleza, hajawaambia, ila wao wameelezea isivyo. Na kuna ukweli mwingine mwingi ambao juu yake, lakini pia watu wa Mungu tayari sasa wanaukataa huo ukweli. Kwa nini? Maana tayari kuna Wanikolai. Kuna Wanikolai ambao wameanza kuelezea tofauti juu yake, wakamchukia. Jambo la kwanza, hivi Bikira Maria ni nani hasa? Bikira Maria ni nani hasa? Anaitwa Bikira Maria mpaka muda huu tunapoongea. Sio kwa sababu alizaa bikira ukaishi na baki kile ni sifa. Hiyo haiondoki. Maana ndio sifa iliyomfanya apate nini? Neema haiondoki. Ni sawa na kuita Mwalimu Nyerere. Haifai nini? Haiondoki, ni sifa aliyokuwa nayo kabla ya kuwa rais. Haiondoki, inabaki vile vile. Ni sifa njema, haiondoki. Hamjambo watu wa Mungu. Jambo la kwanza, hivi Bikira Maria ni nani? Luka 1:26 hadi 30. Soma kidogo. Nitoe kitu kidogo mahali hapa. Ni nani hasa kwanza huyu mtu? Fungua mahali pale Biblia.
Luka 1:26 na kuendelea, neno la Bwana linasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu.
Naam. Naam, soma. Twende. Ndiyo. Jambo la kwanza, alikuwa mwanamwali ambaye ni nani?
Ni bikira
Bikira aliyekuwa amepatwa nani?
na mtu, jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Mtu. Naam, jina lake? Naam. Ndiyo. Jina lake Bikira ni nani? Mariamu. Hadi 30. Endelea.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema.
Naam. Zingatia hilo. Salamu uliyepewa nini? Haina maana ya kwamba mabikira wengine katika Israeli hawakuwepo, ita alikuwa ni yeye peke yake.
Neema,
Walikuwepo namna gani? Wengi. Sehemu hiyo. Ndipo utanielewa. Walikuwepo wengi. Ila yeye maandiko yanasema umepata neema. Umepata nini?
neema.
Neema. Zingatia hiyo neema, upendeleo. Walikuwepo wengi, sio kwamba Israeli alikuwepo tu bikira mmoja peke yake. Walikuwepo wengi, ila huyu alipata neema, upendeleo. Endelea.
Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naam. Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndiyo. Usiogope. Naam. Umepata nini? Anarudia tena, umepata neema kwa nani?
Kwa Mungu.
Isha mahali utazaa mtoto mwanaume, jina lake nani? Yesu. Huyu ndiye atawaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. Umepata nini? Neema. Nini? Neema. Neema maana yake nini? Upendeleo. Alipata upendeleo mwanamwali huyu. Ni mtu wa Mungu, Mtakatifu wa Mungu, hata kama umkubali wewe. Nakwambia asubuhi ya leo ni mtakatifu wa nani? Wa Mungu. Jambo la kwanza ni hili hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la pili, hivi huyu Bikira Maria alikuwa anasali kanisa gani? Jambo la pili, huyu Bikira Maria alikuwa anasali dhehebu gani? 2:41 tuko pale pale nani Luka. Luka 2:41 mpaka 49.
Luka sura ya 2.
Dhehebu lake lilikuwa dhehebu gani? Yaani kwa ukweli ambao umefichwa na watu wengi siku nyingi asubuhi ya leo juu ya mtu huyu mtakatifu wa Mungu. Soma.
Neno la Bwana linasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka
Linasemaje? Wazee wake nani? Huyu Yesu. Wazee wake huenda Yerusalemu kila nini? Kila mwaka.
wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Wakati wa sikukuu ya nini? Ya Pasaka.
Na alipopata umri wake miaka 12
Sasa Yesu muda ule ana miaka 10 na ngapi? Na miwili. Sasa wazee wake ndio huyu Bikira Maria na nani? Na Yusufu. Huenda Yerusalemu kila nini? Kila mwaka kuabudu.
kila mwaka walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Naam. Ndio.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari.
Ndio. Ndio. Mpaka 49. Ndio. Wazee wake walikuwa hawana nini? Hawana habari.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara.
Ndio.
Wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
Ndio.
Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Twende. Walipomkosa wakarejea wapi? Yerusalemu, huku wakimtafuta.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni
Ikawa baada ya siku tatu wakamkuta yuko wapi? Hekaluni.
ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Ameketi katika hekalu na walimu wake akiwasikiliza kuwauliza maswali. Naam.
Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
Ndio. Naam.
Na walipomuona walishangaa.
Walipomuona walishangaa sana.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Naam. Mwanangu, mbona umefanya hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tunakutafuta kwa huzuni.
Ndio. Yesu alikuwa yuko ndani ya nini? Ya hekalu.
Na hekalu
Lakini tumeambiwa kwamba wazazi wake huenda wapi? Yerusalemu kila nini?
kila mwaka.
Yerusalemu ilikuwa ndio sehemu kubwa ya nini? Ya kwenda mara moja, maana ilikuwa ndio sehemu ya makao makuu ya kanisa kwa ujumla. Lakini huku pembeni pia palikuwa na masinagogi, nyumba ndogo ndogo za kufanya nini? Za kuabudia. Kwa hiyo maana yake kwamba Bikira Maria huyu alikuwa ni msabato. Narudia tena, Bikira Maria huyu dhehebu lake alikuwa ni msabato, ndio dhehebu lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma.
Mstari wa 49.
Soma tu Luka 2:22. Soma Luka 2:22 mpaka 28.
Luka 2:22 anasema, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyokuwa torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu
Ndio. Hadi 28. Ndio. Walikwenda naye hata wapi? Yerusalemu.
wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana.
Wamweke kwa nani? Kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya nini? Ina maana yake ni kwamba Bikira Maria alikuwa anasali dhehebu la Kiyahudi ambao ni wa nani?
Ya Bwana.
Wa Sabato. Labda hapo niweke mambo vizuri kidogo hapo ili kuweka kumbukumbu vizuri. Wayahudi wamegawanyika makundi mangapi? Mawili. Kuna Wayahudi waliomkataa Yesu na kuna Wayahudi waliomkubali nani? Yesu. Lakini wote hao ni wa nani? Wote hao ni Wayahudi na dini yao ni ngapi bado? Ni Wasabato wote hao watu wawili hao. Wanasali siku ya Sabato. Waliomkataa Yesu wanasali siku ya Sabato. Waliomkubali Yesu wanasali siku ya nini? Ya Sabato. Kwa hiyo Bikira Maria alikuwa upande wa nani? Wa Yesu Kristo. Ni wa Sabato wanaomkubali nani? Yesu. Kwa watu hapo wanachanganya mada. Wanafunzi wa Yesu ni wa Sabato wanaomkubali nani? Yesu. Kuna wengine hawa sasa ambao hawamkubali nani? Hawamkubali Yesu. Wanasubiri mpaka leo Yesu azaliwe. Endelea kusoma.
Anasema
Naam.
kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana, wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana,
Ndio. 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 Wakatoa sadaka katika sheria ya nani? Ya Bwana.
Hua wawili au makinda ya njiwa wawili.
Huwa wawili au makinda ya njiwa. Naam.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Ndiyo. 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 Naam. Haya, soma 2:41 49. 2 hiyo hiyo. 2:41 49.
Anasema,
Tunaangalia dhehebu lake lilikuwa ni ipi? Endelea. 2:41 mpaka 49. Soma.
basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ndiyo.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu.
Naam. Ndiyo.
Na wazee wake walikuwa hawana habari, nao wakadhani ya kwamba yumo katika msafara.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Wakaenenda mwenendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
Ndiyo.
Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Naam. Naam.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu.
Luka 2:23. Luka 23. Luka 23:50 hadi 56.
Luka 23:50 hadi 56, neno la Bwana linasema, na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao.
Naam. Naam. Mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakukubaliana shauri lao.
Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu.
Naye mtu wa Arimathaya. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka pewe mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga, naam, akauweka.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Na siku ile nilikuwa ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja kwake
Wanawake akiwemo na Mariamu na wanawake wenzake walitoka naye kutoka Galilaya wakamfuata.
walikuja naye toka Galilaya, walifuata, wakaliona kaburi
Hao wanawake na Mariamu akiwemo akaona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi wakaweka tayari manukato na Mariamu.
na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya Sabato walisitarehe kama ilivyoamuliwa.
Na siku ya Sabato, maana walikuwa ni wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio nini? Dhehebu la Bikira Maria. Bikira Maria dhehebu lake alikuwa ni nani? Msabato. Kama alisali dini nyingine, basi labda alipokufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kuna dini nyingine alisali hapo duniani, basi labda sasa alipokufa ndio hiyo dini akaanza kusali. Lakini dini ya Bikira Maria alikuwa ni nani? Kwa hiyo Bikira Maria ni mshiriki wa kanisa la Kisabato.
Sabato.
Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa sana kwa sababu wanafanya nini? Wanamponda mshiriki mwenzao. Si ajabu hii. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio dhehebu lake. Alikuwa nani? Ni Msabato. Na Wayahudi wote walikuwa ni Wasabato. Na hapakuwa na dhehebu lingine tofauti na wanani? Wasabato. Waliokuwa wakiabudu siku ya nini? Ya Sabato. Akiwemo na nani? Bikira Maria. Kwa hiyo hiyo ndio dhehebu lake. Jambo la kwanza. Huo ni ukweli ambao hausemwi. Huo ni ukweli ambao watu wameaminisha tofauti ya kwamba huenda Bikira Maria alikuwa dhehebu lingine, lakini dini yake, dhehebu lake alikuwa ni nani? Msabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wengi wanajua Bikira Maria labda dhehebu lake ilikuwa ni Roman Catholic. Roman Catholic imetokea ni karne ya tatu huko, kwa mwaka 311 huko. Na mitume hao wote wanafunzi wa Yesu wameishi karne ya kwanza tu, wote wameshafanya nini? Wameshakufa. Na mtu wa mwisho kufa alikuwa nani? Yohana. Ile wa Patmo. Inakadiriwa alikuwa mwaka wa 100. Lakini wengine wote hawa kuanzia mtu wa kwanza kufa ni Yakobo. Inakadiriwa ni mwaka wa 45. Wakapata wengine wote wakina nani? Wakina Paulo, unaona, miaka ya 60 na mpaka 78 hivi. Wanafunzi wa Yesu wote wakawa wameshaisha kufa, akabaki nani? Mtu mmoja peke yake ambaye ni Yohana. Muda huo hakuna dhehebu lingine. Hakuna dhehebu la Roman Catholic muda huo hajafanya nini? Hajatokea duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kwamba kama alisali dini nyingine, basi labda baada ya kufa. Lakini dini yake ya asili alikuwa ni nani?
Alikuwa ni Msabato, ndio dhehebu lake Bikira Maria na wakina Petro wote na wanafunzi wa Yesu wote. Hiyo ndio nini? Dhehebu lao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la msingi la kwanza ni hili hapa. Jambo la pili, Bikira Maria sio mwombezi wetu. Sio nani? Sio mwombezi wetu.
Mwombezi wetu.
Biblia imetaja waombezi wawili. Mwombezi wa kwanza ambaye Biblia imemtaja ameandikwa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la kwanza mpaka la pili. Soma mahali pale.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Naam. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Nani?
Yesu Kristo mwenye haki.
Ni Yesu Kristo. Anapewa kuwa mwombezi kwa sababu sifa alikufa wapi? Msalabani. Akatoa kafara ya mwili wake. Mama hapa haingii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama wala baba haingii hapa kutuombea. Mwombezi ni nani? Ni Yesu Kristo mwenye haki aliyekufa wapi?
Yesu Kristo.
Msalabani. Huyo mtu wa kwanza. Wa pili ameandikwa kitabu cha Warumi 8 fungu la 26. Mwombezi wa pili. Soma mahali pale. Warumi 8:26. Mwombezi wa pili.
Warumi sura ile ya 8:26 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Warumi 8:26, mwombezi wa pili. Naam. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
Sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua ambako hukuwezi kuelezeka.
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Hawa ndio wanani?
Waombezi.
Waombezi wetu wawili, Yesu Kristo mwenye haki na Roho Mtakatifu. Hao ndio nani? Ndio waombezi wetu. Watu wangapi? Wawili. Jambo la tatu, jambo lingine hapa, Bikira Maria si hajabarikiwa kuliko wanawake wote, ila amebarikiwa kati ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hajabarikiwa kuliko wanawake wote, ila amebarikiwa kati ya wanani? Wanawake. Luka 1:41. Soma hadi pale. Luka 1:41 mpaka 48. Soma.
Luka 1:41 hadi 48, neno la Bwana linasema, ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Soma. Naam. Naam. Ndiyo.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake.
Akajazwa Mtakatifu. Ndiyo. Umebarikiwa wewe kati ya wanani?
Wanawake, wanawake waliobarikiwa.
Katika wanani? Maana yake wako na wengine waliofanya nini? Waliobarikiwa. Kwa hiyo hajabarikiwa kuliko wanawake wote. Ila mimi kwenye Biblia anayemsoma aliyebarikiwa kuliko wanawake wote. Fungua kitabu cha Waamuzi 5. Waamuzi 5. Fungu la 24 mpaka 28. Waamuzi 5. Waamuzi 5:24. Waamuzi 5:24.
Waamuzi sura ile ya 5.
Hiyo ndio Biblia. Mengine ni mapambio. Biblia ndio nyoka ndio hiyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Iache Biblia ijielezee. Tatizo ni kwamba watu wameandaa tu vitabu twingine kando ya nini? Kando ya Biblia. Na watu wengi wananyweshwa mafundisho kando ya nini? Kando ya Biblia. Ichukue Biblia peke yake kama neno la Mungu la nini? La ukweli. Biblia ndiyo neno la Mungu la ukweli. Lakini watu shida ni kwamba wana vitabu twingine twa kando ambapo ndio sasa wamebuni mafundisho mengine kando, na hayo ndiyo watu wananyweshwa. Ndiyo maana angalia watu leo sasa hivi hapa wametoka kusherehekea Krismasi. Krismasi ni siku ya wapagani, hiyo iko wazi. Siku ya wapagani. Na ndio maana tuangalia hata matendo yake. Ikifika Krismasi tu, siku yenyewe ya Krismasi ndiyo siku ya matukio maovu zaidi kuliko nini? Kuliko tarehe 22. Yaani Yesu ndio siku amezaliwa, ndio ajali zitokee nyingi. Yesu amezaliwa ndio watu wa uwani. Yesu azaliwe ndio watu wafanye mambo ya uzinzi, ndio watu wa batani. Mambo machafu mengi siku ya nini? Ya Krismasi. Wakati mwingine nasema ya kwamba Yesu amezaliwa kuleta nini? Kuleta amani. Wewe angalia. Angalia rekodi. Ikiingia Krismasi ambayo tunaamini ndio siku Sasa ukombozi kama ndio hivyo, Yesu ameweka ukombozi, ndio watu sasa wanakufa, ndio magari sasa barabarani yanapinduka, watu wanakufa, wizi. Na hata jeshi la polisi kabisa linajua kwamba sasa kwenye sikukuu ndio kuna maovu namna gani mengi, wanakaa chonjo kulinda raia na nini na mali yao, hawalali. Wapeni amina, hawalali, wanakesha, wanajua kama sasa hapa kwenye sikukuu ndio matokeo maanisha sasa matukio mabaya. Sasa tunaniambia siku ya nani? Ya Yesu, ya kuzaliwa kwa Yesu. Yesu wa wapi huyu? Siku ya kipagani. Hiyo liko wazi. Ni siku ya Warumi wapagani. Ndio wao ambao walianzisha, ila tu Wakristo wakaibatiza, wakaiiba kwa wapagani, wakaileta kanisani. Jamani, sisi tumeileta ya Yesu, tumemuondoa kwa nani? Tamuzu, tumeweka kwa Yesu. Wewe, Yesu aliongea. Yesu angehitaji watu wamfanyie Krismasi, wamfanyie birthday yake, angesema tarehe. Kwanza ni uongo. Unajua unapomfanyia birthday mtoto wa mwingine ambaye hujui tarehe ya kuzaliwa, huo nao ni uongo. Biblia inasema usiongeze neno wala ufanye nini? Usipunguze neno. Mimi hapa mliokaa hapa mnanifahamu mimi ni nani? Mimi nilizaliwa. Si mnanijua hivi? Unajua tarehe ngapi? Unajua tarehe yangu? Na mimi najua hapo ulizaliwa wewe uko mahali pale. Lakini sijui tarehe ngapi. Lakini na imani ulizaliwa. Na imani wewe ni fulani, ulizaliwa huko. Lakini Yesu mwenyewe angesema jamani, kwamba sasa nimezaliwa, sasa basi muwe mnanifanyia nini sikukuu, muwe mnanikumbuka. Ila Yesu alisema ukumbusho, alisema fanyeni hivi kwa nini?
Kwa hukumu
Kwa ukumbusho wangu. Akatuachia. Kuna watu wagumu kuelewa. Pasaka, meza ya Bwana, hiyo ndiyo nini? Yesu ametoa idhaa akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tumeachiwa ukumbusho wa kumkumbuka Yesu, ni tukio la kufa kwake na kufufuka kwake, ambayo ni meza ya nani? Meza ya Bwana, sio birthday. Sio birthday yake hii. Hiyo birthday ambayo inawekwa huku, hiyo ni siku ya nani? Ya wapagani. Hiyo Wakristo wanaipaka tu, wakaioshaosha, wakaipaka hiyo fence, wakaiweka ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Ili ng'ae. Wakaioshaosha. Kama light wakaipaka nini? Wakaioshaosha, wakaipaka mafuta ili ng'ae. Jamani, sasa hii ndio yenyewe sasa peleka huko upagani huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atakuwa na watu wenye kushika imeandikwa. Saa ya mwisho Mungu anahitaji watu ambao wanasimamia neno lake tu, imeandikwa. Mapokeo na mawazo ya watu, hata neno mojawapo yasingefikiriwa ya kwamba ndivyo asemavyo Bwana. Mungu anahitaji watu saa ya mwisho. Unajua, ngoja nikwambie siku ya leo, hakuna uasi bila mapokeo. Hakuna uasi bila nini? Bila mapokeo hakuna uasi. Nimekwambia Bikira Maria hajabarikiwa kuliko wanani? Wanawake wote.
wanawake wote.
Soma Waamuzi 5 fungu la 24 hadi 28. Twende.
Neno la Bwana linasema atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote
Linasemaje? Atabarikiwa nani? Yaeli kuliko wanawake wote.
wote. Mkewe Heberi Mkeni atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani.
Naam. Naam.
Aliomba maji naye akampa maziwa,
Sisera aliomba maji, akampelekea maziwa, akamletea siagi.
akamletea siagi katika sahani ya heshima.
Naam.
Akanyosha mkono wake akashika kigingi, nao mkono wake wa kuume ukashika nyundo ya
Akanyosha mkono wake, akashika kigingi. Naam. Ukashika nyundo ya nini?
ufundi.
Ya ufundi.
Akampiga Sisera kwa hiyo nyundo, akamtoboa kichwa chake.
Akampiga nani? Sisera. Kwa hiyo nyundo. Naam.
Naam, alimpiga akamtoboa kipaji chake.
Naam.
Miguuni pake aliinama, akaanguka, akalala miguuni pake.
Aliinama Sisera, akaanguka, akalala miguuni pake.
Aliinama, akaanguka.
Aliinama, akaanguka.
Hapo alipoinama Ndipo alipoanguka amekufa.
Ndiyo, alianguka pale pale. Na endelea kwa 28.
Alichungulia dirishani
Mama yake alichungulia dirishani akalia.
akalia. Mama yake Sisera alilia dirishani, mbona gari lake linakawia kufika?
Mama yake Sisera, naam. Mbona gari lake mwanangu halirudi?
Mbona gurudumu za gari lake zinakawia?
Mbona gurudumu zake hazizunguki? Sioni magurudumu ya gari lake. Mwanangu simuoni, jemedari wangu simuoni. Sisera, kumbe tayari huku kuna mwanamke ambaye alikuwa mtaka nini? Ameshamuua. Sisera alisumbua Israeli. Wakanani hawa walisumbua Israeli kwa kuwatumikisha, kuwateka, kuwaua kanisa la Mungu la Israeli kipindi kile. Sisera aliwasumbua sana. Mwanamke huyu Debora, mwanamke huyu akawa shujaa. Alipokuwa akikimbizwa, alikimbizwa huyu Sisera, akaingia mpaka nyumba ya nani? Ya mwanamke huyu Debora. Akaomba maji, anafukuzwa. Badala ya kuomba maji, kwamba maji tu, mimi kabisa nampatia maziwa, akampatia maziwa. Aliomba maji, akampatia nini? Maziwa. Akasema hapa niko mahali sahihi. Kumbe mwanamke huyo ana hekima, anasema wewe umesumbua kanisa la Mungu, umewatesa Waisraeli, kanisa la Mungu umewasumbua siku nyingi, leo ndio mwisho wako, leo ndio siku mimi nahitaji kuleta wokovu katika watu wa Mungu. Haleluya. Akaomba maji, akapatia nini? Ndipo akachukua nyundo yake mara moja na kigingi, akampika kichwani kwenye utosi mara moja tu. Alimfunika mashuka, anasikia baridi, akamfunika mashuka, akalala, akatulia mahali pale. Mwanamke huyo kwa ujasiri anampelekea maziwa, akampiga nyundo moja chini, akalala kuamka tena. Mama yake anasubiri, mwanangu mbona hafiki leo? Gari lake mbona silioni? Tayari huyu mwanamke Debora ameleta nini? Ukombozi katika Israeli. Ndio Biblia inasema ile mahali pale 24:5-24, rudia.
Atabarikiwa Yaeli kuliko wanawake wote,
Atabarikiwa nani? Yaeli kuliko wanani? Wanawake wote.
wanawake wote.
Naam.
Mkewe Heberi Mkeni atabarikiwa kuliko wanawake wote hemani.
Naam. Naam.
Aliomba maji, naye akampa maziwa, akamletea siagi katika sahani ya heshima.
Aliomba maji, akampatia maziwa, akamletea siagi. Naam.
Akanyoosha mkono wake akashika kigingi, nao mkono wake wa kuume ukashika nyundo ya kuni.
Akanyosha mkono wake, akanyosha kigingi. Naam. Yaeli anabarikiwa kuliko wanawake wote. Wako wanawake wengi ambao walibarikiwa. Kuna Yaeli, kuna Debora, wako watu wengi, kuna kina Sara, mama wa nini? Mama wa mataifa. Sara mkewe na nani? Na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ni kwamba wako wanawake pia ambao walifanya nini? Walibarikiwa. Na inapoenda ya kwamba Yaeli amebarikiwa kuliko wanawake wote, haina maana ya kwamba ni wote mpaka na wewe ulioko mahali hapa. Sio hiyo, sio maana yake hiyo. Sio maana yake hiyo. Ina maana ya kwamba hao aliokuwa nao, maana tayari Sara alikuwa naye amebarikiwa, ila amefanya nini tayari? Alikuwa ameshakufa. Walio hai sasa, kipindi chake huyu Yaeli alifanya jambo jema, akabarikiwa kipindi chake hapo kwa wanawake aliokuwa nao. Hilo kirudi nyuma, kuna wanawake wengine ambao pia na wao walibarikiwa. Sara ni mama wa nini? Wa mataifa. Biblia inasema mwangalieni Ibrahim na mama yenu nani? Na mama yenu Sara aliyewazaa. Bwana Yesu asifiwe. Ila kuna ukweli. Kuna ukweli ambao unapingwa sana na unakataliwa juu ya nani? Juu ya Bikira Maria. Uko ukweli ambao kwa nini unapingwa? Bikira Maria ametumiwa na Biblia kuwakilisha kanisa. Huu ndio ukweli unaopingwa na wahubiri wote. Ametumiwa na Biblia kuwakilisha kanisa la Kristo la Agano Jipya, kama kanisa ambalo linaitwa Bikira Safi. Bikira Safi maana yake kuna nani? Kuna bikira. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 fungu la pili, soma hadi pale. Soma hadi pale.
Wakorintho wa kwanza 11 na ule mstari wa pili, neno la Bwana linasema, basi na wasifu.
Naam. Linasemaje? 11 wa pili, 11 fungu la pili.
Wakorintho wa pili 11 Mstari wa pili anasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
Fungu la pili soma. Naam. Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwakosea mume mmoja, ili nimletee Kristo nani?
ili nimletee Kristo bikira safi, bikira safi.
Bikira safi. Sema mahali pale. Paulo anasema niliwakosea nani? Nani? Rudia mahali pale, hujasikia.
Anasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi.
Rudia. Maana walea wivu, wivu wa Mungu, na aliwakosea mambo ngapi? Mmoja. Sasa tunaambiwa sasa kanisa namna gani sasa? Zima wanaume na wanawake, sawa? Yaani wanaume na wanawake kiunabii, kanisa ni nani?
Ni mwanamke.
Ni mwanamke, sawa? Bikira safi. Unakuwa makini. Sasa ndio Paulo hapa anachoongea, ila anapo kila ambacho watu wao wakielewi hapa, sawa? Wanajua ya kwamba ni kanisa, yaani kwa ujumla wake. Hapana, ndivyo hivyo, hakuna kosa lolote katika hilo, lakini maana yake ni kwamba iko original yake, kuna original yake. Yaani Biblia popote pale, Biblia hii yote, yaani kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia hii yote popote pale ambapo imetoa mfano, maana yake kuna original yake. Mfano umekuja tu, lakini yake ipo. Anaposema na aliwakozea bikira safi, maana yake bikira yupo. Kuna kitu ambacho kinafananishwa na nani? Bikira. Tukupatia maandiko utaelewa vizuri asubuhi ya leo. Mfano, Yesu Kristo ni mwanakondoo wa Mungu, si ndivyo hivyo?
Ndio, ndio.
Si ndivyo hivyo? Hiyo ni B, sio A. Yaani Yesu Kristo ni mwanakondoo wa nani?
Wa Mungu.
Hiyo ni nini? Hiyo ni B, sio A. A, kuna kondoo namna gani? Halisia ambaye ni mnyama, ndio A yake. Mjambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Huo ndio ukweli. Yaani Yesu Kristo haanzi kuwa mwanakondoo. Anaposema tazama mwanakondoo wa Mungu, maana yake kuna kondoo halisia, kondoo na sio kondoo wote. Kondoo yule ambaye alikuwa anatolewa nini? Kafara. Kwa hiyo ndio nini? A yake. Paulo anaposema bikira safi kanisa, hiyo ni B. A yake kuna nini kabisa? Kuna mwanamke safi aliyetumiwa na Mungu, huyo aliyepata nini? Neema. Na maandiko yameweka wazi kusomea asubuhi ya leo. Hiyo ndiyo watu hawataki kusikiliza kwa sababu tu kuna Wanikolai walimuelezea namna gani vibaya huyu mtu. Hiyo ndio shida iko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ni mzabibu wa kweli, si ndivyo hivyo? Hiyo ni nini? Sio A, hiyo sio A, hiyo ni B. Maana yake A kuna nini kabisa? Kuna mzabibu halisia ambao ndio Yesu sasa anafananishwa na nini? Na huo mzabibu. Yesu ni njia. Sema mimi ndio njia. Mtu aende kwa Baba bila mimi, bila nani?
Bila mimi.
Maana yake kuna nini kabisa? Kuna njia kabisa, njia ambayo ndio wewe leo umeipitia ukaja hapa kanisani.
Njia ipo.
Ndio Yesu anaongea njia hiyo kwamba bila kupita kwenye njia huwezi kwenda unapokwenda. Popote unapokwenda lazima upite kwenye nini? Kwenye njia, iwe angani kuna njia yake, njia ya ndege. Iwe majini kuna njia ya meli. Iwe kwa baskeli kuna njia yake, kwa gari kuna njia yake. Sasa kwa sababu alihitaji kufunza ya kwamba kama jinsi mtu hawezi kwenda popote pale bila kupita kwenye njia, ndivyo hivyo hivyo kwamba na nyinyi hamuwezi kwenda kwa Baba bila kwa nani?
Bila
Mimi ndiyo njia. Kwa Yesu ni njia nini? B, sio A. A yake ni nini? Njia halisia. Mjambo watu wa Mungu, huo ndio ukweli.
hatujambo.
Sisi ni Wakristo wa kiroho, sawa? Waisraeli wa kiroho. Sisi ni wanani? Ni Waisraeli wa kinini?
Wa kiroho.
Wa kiroho. Maana yake kuna wanani?
Kuna wa kimwili.
Wao kabisa halisia Waisraeli wenyewe. Kanisa ni mfano wa mwanamke bikira safi. Kuna mwanamke namna gani tena? Halisia kabisa, ambaye ndio nani sasa? Ndiye Mariamu. Huo ni ukweli ambao hauhubiriwi na watu wataka kusikiliza.
Dhehebu lake ni nani? Ni Msabato. Huo ndio ukweli ambao watu hawauelezei. Nimekuonyesha dhehebu lake ilikuwa nini? Ilikuwa ni Msabato. Huyu Bikira Maria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa ni mfano wa nani? Wa mwanamke. Kama ambavyo tumeangalia mambo mengine yote hayo na mengine yote pia mengine yote pia mengine pia unajua wewe. Yako mengi tu. Maana kila mfano ambao Yesu aliutoa una nini yake? Una yeye yake. Hakuna mfano mmoja ambao mfano ulitolewa. Na Yesu hapa kama mwanamke hajatoa mfano kwa wanawake wote. Hapana, sio hivyo. Alichukua mwanamke kielelezo, ndipo kaja sasa, ndipo sasa watu wote sisi wanaume na wanawake tunaingia mahali pale sasa. Hiyo ni nini sasa? Bia. Nikupatie mfano huu hapa. Katika Agano la Kale kuna wanawake wawili. Agano la wapi?
La kale.
Wawili, Agano la Kale. Na wao tu ndio hao wametumiwa kuwakilisha kanisa asi na kanisa takatifu. Sasa jambo dogo tu ni hapa. Kama Mungu Agano la Kale alitumia wanawake wawili, mbona Agano Jipya unapinga kama sio wanawake? Narudia tena, Agano la Kale Mungu pia ametumia wanawake wangapi? Wawili, mwanamke muasi na mwanamke mtakatifu, kuwakilisha kanisa la nani? Mmoja kuwakilisha kanisa la Mungu, mwingine kanisa la Shetani. Kadhalika Agano Jipya wako wanawake wangapi pia? Wawili pia vile vile. Fungua maandiko matakatifu usome, soma Hosea. Soma Hosea 1 fungu la 2 mpaka la 3. Mke wa Hosea Gomeri anawakilisha kanisa asi. Mke wa nani? Wa Hosea Gomeri anatumiwa na Biblia kuwakilisha kanisa asi. Ni mwanamke. Gomeri alikuwa mwanamke mwanamke. Soma hadi pale. 1 fungu la 2 na la 3.
Hosea 1 fungu la 2 na la 3, neno la Bwana linasema, hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi
Soma. Naam. Naam. Bwana alimwambia Hosea, nenda ukatwae mke wa uzinzi. Yaani Hosea anaambiwa nenda ukatwae mke wa nini? Ukaoe mwanamke namna gani? Mwanamke mzinzi ndio huyo Gomeri.
na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii
Endelea. Na watoto wa nini? Wa uzinzi. Kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi sana kwa kumwacha nani?
inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Bwana.
Bwana. Kwa hiyo mke wa Hosea ni kanisa asi lililoasi kwa nani? Kwa Yesu, kwa Mungu. Likaenda kwenye uzinzi wa ukahaba kwa miungu mingine, inawakilisha hicho ni mwanamke halisia. Soma 3.
Mstari wa 3, basi akaenda akamuoa Gomeri
Naam. Akaenda kamuoa Gomeri.
binti Diblaimu, naye akachukua mimba akamzalia mtoto mwanamume.
Naam. Akachukua mimba. Akamzalia namna gani? Soma Hosea 3 fungu la kwanza
Neno la Bwana linasema,
hadi la pili. Soma Hosea 3 fungu la kwanza mpaka la pili. Soma.
Bwana akaniambia, enenda tena mpende mwanamke apendwaye na rafiki yake,
Bwana akaniambia, nenda ukampende mwanamke anayependwa na rafiki yake.
naye ni mzinzi, kama vile Bwana wapendavyo wana wa Israeli.
Alafu mwanamke ni mzinzi. Aha, kumbe wana wa Israeli walipokuwa mwasi nani? Mungu kama kanisa wanafananishwa na mwanamke wa nini? Wa uzinzi, ambaye ni nani? Gomeri. Ambaye ni nani? Gomeri. Endelea.
Na anasema ingawa waligeukia miungu mingine na kupenda mikate ya zabibu kavu, basi nikajinunulia mwanamke huyo kwa vipande 15 vya fedha.
Ndiyo. Naam. Akajinunulia mwanamke huyo kwa namna gani? Kwa pesa. Huyo ni Gomeri. Gomeri alitumiwa na Mungu kuwakilisha kanisa namna gani? Asi. Lakini pia soma kitabu cha Wimbo Ulio Bora, mwanamke mwingine Mshunami, binti wa Mshunami anaitwa hivyo, japokuwa Biblia inaitwa binti Mshunami, lakini halisia binti wa Mshunami. Soma hadi pale 6:8 mpaka 13, Wimbo Ulio Bora.
Wimbo Ulio Bora 6:8.
Wimbo Ulio Bora 6:8 hadi 13. Mwanamke huyu ametumiwa na Mungu kuwakilisha kanisa namna gani? Bikira safi.
Neno la Bwana linasema, wako malkia 60
Naam, soma. Wako malkia 60, maana kwamba yako makanisa mengi na wenyewe hao sasa malkia.
Nao pia ni wanawake. Hawa malkia 60 inawakilisha makanisa mengi.
na masuria 80
Endelea. Wote hawa ni wanawake.
na wanawali wasiohesabika.
Hawahesabiki wanawake, wanawake.
Ua wangu mkamilifu wangu ni mmoja tu,
Lakini ua wangu mkamilifu wangu ni mngapi?
ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mamaye, ndiye kipenzi chake aliyemzaa.
Ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mamaye, ndiye kipenzi aliyemzaa.
Binti wakamwona wakamwita Heri, Heri.
Binti wakamwita kama namna gani? Heri.
Malikia na masuria nao wakamwona wakamsifu wakisema, ni nani huyu atazamaye kama alfajiri?
Na wakasema akisema, ni nani huyu atazamaye kama nani? Kama nani?
Alfajiri, alfajiri.
Kama alfajiri. Sasa sio kwa makini, nishakuta habari ya nani magari. Habari ya alfajiri. Sio kumbuka hapa. Sasa hiyo fungu kile unaposoma hapa sio alfajiri.
Ndio.
Maana kwa Biblia unasoma mahali pale. Ni asubuhi sio alfajiri. Hata kwa Biblia ya Kiingereza sio hiyo. Unaona alfajiri ukienda kwenye ile Isaya 12 fungu la ukienda ile Isaya 14 12 usome kwa Kiingereza alafu pia rudi mahali pale ni tofauti. Huyo ni kanisa la Mungu. Ndio maana kama anasema kama nani? Kama alfajiri. Ila sio nani? Na hapo umeandika tu nani watu zamani kama asubuhi? Soma Biblia yako imeandikaje? Fungu la 12. Fungu la ngapi?
Fungu la 10, wimbo ulio bora.
Fungu la 10. Naam. Haya basi tuendelee. Bwana asifiwe.
Anasema, amen.
Endelea.
Ni nani huyu atazamaye kama alfajiri, mzuri kama mwezi,
Ndio. Mzuri kama nani? Kama mwezi.
safi kama jua,
Kama safi kama nini? Kama jua. Ndio mwanamke huyo huyo ambaye sasa tena utamkuta Ufunuo 10 na ngapi? 12. Kanisa la Mungu. Safi kama nini? Mzuri kama mwezi. Safi kama nini? Kama jua. Endelea.
wa kutisha kama wenye bendera.
Wenye kutisha. Kanisa la Mungu linatisha kama askari mwenye bendera.
Nalishukia bustani ya mirozi ili kuyatazama machipuko ya bondeni, nione kama mzabibu umechanua.
Naam. Naam. Nione kama mzabibu, yani mzabibu na wakisha upendo. Nione kama upendo umechanua, umechanua upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Kama amina.
Hao ndio wanawake wangapi?
Wawili.
Wawili. Ni Gomeri na binti Mshunami. Binti Mshunami amewakilisha kanisa safi la nani? La Kristo. Nyota ya asubuhi. Lakini nani? Lakini Gomeri ni mwanamke ambaye pia amewakilisha kanisa la gani? Asi. Yesu asifiwe. Katika Agano Jipya kadhalika vile vile wako wanawake wangapi sasa pia? Wawili. Bikira Maria ametumiwa kuwakilisha kanisa bikira safi. Mwanamke wa pili ni Yezebeli, mkewe na Ahabu. Ametumiwa pia kielelezo wa agano la namna gani? Ile Jipya kuwakilisha kanisa asi. Yezebeli, mke wa nani? Mke wa nani? Wa Ahabu. Sifa zake Yezebeli, aliua watu wa Mungu, manabii wa Mungu alikuwa akiwaua. Yezebeli sifa zake ndio huyu huyu ambaye hata mume wake alikuwa akimtawala. Mume wake akatamani fedha la Naboth Myezreeli, akahitaji alinunue Naboth Myezreeli, akagoma kuuza shamba lake la nini? La urithi. Lakini Ahabu mfalme akarudi nyumbani kwake akiwa moyo wake kwa nini? Umeumia. Ndipo mke wake Yezebeli akamwambia, kwa nini unaumia na wewe ndiye mfalme? Hiyo iko Wafalme wa Kwanza 21 fungu la 8 mpaka 16. Akamwambia, nilihitaji shamba la Naboth Myezreeli, lakini amekataa kuniuzia. Wewe ndio mfalme, inuka ule ufurahi. Yezebeli akainua mashahidi wa uongo wamshutumu nani? Naboth, ya kwamba amemtukana Mungu na mfalme. Naboth akapigwa akafa. Kwa hiyo sifa ya mwanamke huyu alikuwa anafanya vita na watu wa Mungu, watakatifu wa Mungu. Ndiyo sifa ya kanisa asi. Ufunuo 10 na ngapi? Ufunuo 17 linafanya vita na watakatifu wa Mungu toka zamani, kanisa la Rumi. Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 fungu la Fungu la 4 mpaka fungu la 4 na la 13. Utaangalia pale matendo ya nani? Ya Yezebeli. Yaani Wafalme wa Kwanza 18 fungu la 4, alafu na Luka fungu la 13. Halafu Wafalme hiyo hiyo tena wa Kwanza 19 fungu la kwanza mpaka la pili. Utaona jinsi ambavyo alikuwa akiua watu wa nani? Watu wa Mungu, manabii na Obadia anawaficha mwanamke huyo Yezebeli. Alileta uzinzi wa kiroho ndani ya Israeli. Ndiye aliyekuwa anamiliki wale manabii wa Baali. Manabii wa nini? Wa Baali, ambao walichinjwa wakauawa pale Karmeli. Alipoambiwa akasema si mpaka nione nani? Ni mpaka pia na Elia kwa nini? Naye angamie. Hiyo ni sifa ya nani? Alikuwa ameleta ibada ya sanamu katika Israeli. Mwanamke Yezebeli. Huyu Yezebeli ndiyo pia ametumiwa kuwakilisha kanisa la nini? La uongo. Fungua kitabu cha Ufunuo 2:20 mpaka 23. Ufunuo 2:20 mpaka 23. Fungua mahali pale. Ufunuo 2:20.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 20.
Soma mahali pale. Ufunuo 2:20 mpaka 23. Soma.
Neno la Bwana linasema, lakini nina neno juu yako
Naam. Lakini nina neno juu yako ya kwamba unakubaliana na mwanamke yule Yezebeli,
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
anajiita nabii amepoteza wengi Yezebeli mwanamke huyu,
ili wazini na kula vitu vyote vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
ili wazini, maana afanye uzinzi. Naam, wamwache Mungu kwa uzinzi.
Nami nimempa muda ili atubu,
Amepewa muda Yezebeli atubu, lakini hatubii uzinzi wake.
wala hataki kuusikia uzinzi wake.
Naam, nitamtupa juu ya kitanda chake Yezebeli na wanaozini na washirika wake wote wanaokubaliana matendo ya nini?
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kuu
Matendo, mafundisho ya uongo ya Yezebeli, watatupa pamoja na nani? Pamoja nao washirika wake wote wanaokubaliana na mambo ya Yezebeli.
pamoja naye.
Mungu anasema hivi. Kwa Yezebeli ni mwanamke kama mwanamke halisia. Kwa Biblia huwa inatumia kitu halisia kilichopo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndivyo hivyo Ufunuo unakwambia Agano Jipya kama ilivyokuwa Agano la Kale, pia Agano Jipya imetumia wanawake wangapi? Wawili. Mwanamke wa kwanza ni huyo Yezebeli, amewakilisha kanisa namna gani? Asi. Ufunuo 17, soma hadi pale fungu la kwanza la tano. Soma hadi pale.
Ufunuo 17 mstari wa kwanza na ule hadi wa 5. Neno la Bwana linasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
Naam, soma. Naam. Naam. Sasa saba. Akanena nami akisema, naam, naam. Aketi juu ya nini? Ya maji mengi.
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake.
Wafalme wa nchi wamekubaliana naye. Naam.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama gani? Mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, ana vichwa saba, pembe 10.
Mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi za zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake cha dhahabu kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Mwanamke yule amevikwa, naam, na nyekundu, naam, naam, na lulu. Ana kikombe cha nini mwanamke huyo? Cha dhahabu, kilichojaa machukizo ya nchi ya makufuru. Kisha Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana anaona nani?
Mwanamke
Mwanamke. Mwanamke hapa ni kanisa, lakini hiyo ni nini?
ni bibi.
Hiyo ni B. A, kuna nini kabisa? Kuna mwanamke kabisa ambaye ndio nani sasa? Ambaye ndio Yezebeli alianza kuwa hivyo. Ndio anatumiwa hapa kama nani sasa? Kama kanisa asi. Bwana Yesu asifiwe. Na kikombe cha nini? Cha dhahabu mkononi mwake. Maana yake ni kwamba kwa kumwangalia kwa nje ni mzuri, ana kikombe cha dhahabu, ndiyo kusema ya kwamba awaasisha watu wengi. Maana kwa kumwangalia kwa nje kikombe chake cha dhahabu, ila ndani sasa, nje ya kamera kuna machafu ndani ya mwanamke huyu. Yesu asifiwe. Ndivyo kama alivyofanya nani? Yezebeli kipindi cha zamani. Ni kanisa lililotesa watu wa Mungu zama za giza, na kanisa hili ni kanisa la Rumi lilitesa watu wa Mungu zama za giza. Yesu asifiwe. Kwa limetumiwa sasa mwanamke nani? Yezebeli ndiye anawakilisha hapa mwanamke kama nani?
Mwanamke ambaye pia alipambana watakatifu wa Mungu, manabii wa Mungu, akiwa anawaua watu wa Mungu wa kweli, Obadia akawa anawaficha. Na hii pia itajirudia mara ya pili, watu wa Mungu pia watateswa, watakimbilia pia mapangoni vile vile kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Obadia. Yesu asifiwe. Mbili, bikira safi ni Mariamu, ametumiwa kuwakilisha kanisa namna gani? Bikira safi. Soma Ufunuo 12 fungu la 13 hadi 14. Soma hadi pale.
Ufunuo sura ile ya 12 na ule mstari wa 13 anasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika
12, 13 hadi 14. Soma fungu la mawili. Anasemaje? Na joka huyo alipoona ya kwamba ametupwa katika nini? Katika nchi.
nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Haya, tuende polepole hapo kidogo. Jambo watu wa Mungu.
Hatujambo.
Fungu langu la mwisho hapo. Tumefika mwisho. Rudia hilo fungu hilo.
Anasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi.
Anasemaje? Joka ni nani? Joka ni shetani, lakini pia joka ni Herode. Na roho ya unabii ilikuwa hivyo hivyo. Joka hapa ina maana ngapi? Mbili. Kwenye Biblia unaweza kusoma fungu moja, lakini linaelezea maana ngapi?
Mbili.
Maana mbili halisia hapo. Kuna ile A na nini? Na B yake. Kwa hiyo A joka ni nani? Ni shetani. B yake joka ni nani? Ni Herode. Hiyo ndio tafasiri sahihi kabisa bila mapambio. Rudia tena.
Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi,
Na joka yule alipoona ya kwamba ametupwa katika nchi.
alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Ishia mahali pale pale. Jambo watu wa Mungu, mambo yako wazi sana.
Hatujambo.
Huyo joka alipotupwa kwenye nchi akamuuzi nani?
Yule mwanamke.
Mwanamke. Mwanamke huyo ana sifa. Huyo mwanamke amemzaa mtoto namna gani? Mwanaume. Sasa watu wengine sasa hapo wanatafasiri moja kwa moja kwamba huyo mwanamke ni kanisa. Swali dogo tu. Kwa hiyo mwanamke ndiye aliyemzaa Yesu. Kwa hiyo sisi kama kanisa tumemzaa na Yesu. Ndipo Francis. Yaani sisi kama kanisa sasa ndio kwa hiyo kanisa limzaa Yesu. Unajua unafanya nini? Unaweza kugota. Maana huyu mwanamke ana sifa, amemzaa mtoto mwanaume. Mtoto huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Ni Mariamu ndio anayejua mahali hapa, mwanamke aliyemzaa nani? Mtoto mwanaume. Joka ni Herode, pia ni nani? Ni Shetani. Kwa hiyo mambo yanakwenda mangapi mangapi hapo sasa? Mawili mawili. Fungu la 14, soma mahali pale.
Neno la Bwana linasema,
Naam.
mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati.
Naam. Yule mkubwa. Naam. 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 Haya, hiyo pia fungu la 14 pia ina maana ngapi? Pia ina maana mbili. Mwanamke kukimbilia nyikani, maana ya kwanza yeye yake ni Mariamu na Yusufu kukimbilia wapi? Misri. Hiyo ndio nini? A, B yake ni kanisa kukimbilia wapi? Jangwani, muda wa mateso. Hiyo ndio nini? Ndio B yake. Kwa hiyo mambo hapo yanakwenda mangapi mangapi? Mawili mawili. A, mwanamke aliyemzaa mtoto nani? Mwanaume. Hiyo ni nani? Ni Bikira Maria. Shida mwinjilisti anasinzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo kuondoka kuna swali kubwa. Rudia hilo fungu kwa mara nyingine.
Anasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi,
Naam. Alipotupa kwenye nchi hapo shetani, naam, alimuuzi mwanamke aliyemzaa mtoto namna gani?
alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume.
Mwanaume.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa.
Mwanamke aliyezaa mtoto mwanaume ni nani? Ni Bikira Maria. Sasa rudi sasa 14 na 12, rudi sasa 12 fungu la kwanza hadi la 6. Rudi Mahali pale.
Ufunuo 12 fungu la kwanza hadi la sita.
Naam. Ndio mwanamke huyo anayesema mahali pale. Soma.
Neno la Bwana linasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, jua.
Inasemaje? Ishara kuu ilionekana mbinguni. Mwanamke aliyevikwa nini? Jua. Sasa hii haya mafungu hapa yamechanganywa, yanaongewa Maria na nani tena na kanisa kwa wakati mmoja. Na roho ya unabii imefundisha ya kwamba yako maneno ambayo Yesu alikuwa akiongea